Nakumbuka wakati tupo kwenye hamasa za kuelekea mchezo wa Al Hilal Tripoli pale maeneo ya Karume Dar es Salaam, msemaji wa klabu ya Simba, semaji la Kafu Ahmed Ali alitanabaisha jezi rangi nyeupe wavae wadada siku ile. Alafu hizi nyekundu hizi katanabaishwa kwamba wavae wabwanga, nikimaanisha wanaume, lakini ile rangi nyingine iliyobadilishwa wavae watoto wadogo. Lakini hapa kwenye kundi kubwa la mashabiki wanamume wa klabu ya Simba yupo mwanamke ambaye bila shaka anataka kaniambie jina lake nani, alafu anihadisie amedhamiria ubaya gani tarehe 19. Karibu sana bibie.
Naitwa Sofia Juma Chilala. Mimi ni mwana Simba. Ninaishi Kisiwani. Ndio. Tarehe 19.
Sema mama.
Hatuna cha kuongea, wameshaongea mengi ya kutosha.
Oya, makofi kidogo.
ila Tunasubiria. Watalia safari hii, tumeshachoka kulia.
Safari
watalia wao safari hii. Hatuna cha kusema.
Kwamba Yanga anapigwa tu safari, si ndio?
Atapigwa, kwa nini asipigwe?
Sababu mnayo?
Sababu tunayo, kikosi tunacho kizuri sana.
Na Ateba mnaye, si ndio?
Ateba tunaye na kocha tunatamba naye.
Maneno hayo. Sasa
Ila jambo.
Bwana Mwamba, nakuja huko kwa wewe bwana. Mwanetu, tulikuwepo siku ya kwanza pale maeneo ya Darajani tukazungumza mengi kuhusu klabu yako ya Simba. Leo kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo special dhidi ya klabu ya Yanga. Gamondi anatajwa kama ni kocha msumbufu sana kwenu. Hii mechi karibu tatu hapa anapiga piga, kampiga Robertinho kamuondoa, kampiga Benchika kamuondoa, kampiga Fadu mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii. Sasa mnakwenda kwenye ligi. Nini ambacho mmemdhamiria kumfanyia Gamondi?
Ndugu mwandishi, Gamondi mpaka sasa hivi kashaumia. Kwanza Gamondi anayumba. Sio unanipata vizuri? Gamondi kashaumia. Tarehe 19 shughuli yote imemalizika. Goli mbili.
Gamondi na yeye analamba dawa.
Goli mbili.
Mbili kwa mbili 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 kavu.
kavu tu, Mbili kavu.
Bila mayai.
Bila mayai. Goli mbili. Gamondi kaumia. Ana mfumo wote. Kuna swali lingine mwandishi?
Swali lingine ni kwamba anapigwa mbili bila zamu yake, si ndio? Nataka uniambie, unaona kama mnampiga Gamondi goli 2-0 itakuwa ndo safari inaanza yeye kuja kuondoka kufukuzwa Yanga?
Nadhani safari ndo inaanzia hapo. Gamondi anaondoka. Safari goli mbili ndo inaanzia hapo. Wanatafutana kesho kutwa. Ndugu mwandishi, nakwambia vipi? Wanatafutana kesho kutwa. Gamondi safari yake ndio inaishia hapo.
Gamondi
safari yake ya mwisho inaishia hapo ndugu yangu.
Tarehe 19.
Tarehe 19. Ndugu yangu.
Anaumia.
Anaumia Simba hatari. Watoto wadogo sasa hivi umri mdogo ndugu yangu anakimbiza balaa. Balaa watoto. Mimi nakwambiaje hatari.
Sakola nyani.
Tunasaka nakwambia tarehe 19 Gamondi bye bye.
Gamondi?
Bye bye.
Gamondi?
Bye bye.
Sogea hapa.
Bye bye.
Unachomekea sana sauti ukiwa kwa mbali bwana. Jina lako nani mwandamizi?
Mimi naitwa Miki Mloli.
Bwana Miki, tarehe 19 shughuli ni kubwa, mtakuwa nyumbani mkiwakaribisha watani wa jadi klabu ya Yanga. Kuna vita inasemwa hapa kwamba tayari striker Ateba na goli mbili kunyavu mechi tatu za NBC Premier League ametangaza vita kuiadhibu klabu ya Yanga tarehe 19. Na wenzenu wakasema kuna mtu anaitwa Baka akasema poa kama noma na iwe noma tarehe 19. Hapa Ateba hapa Baka itakuwaje tarehe 19?
Yani kwa sababu sisi ni nyumbani. Siku zote hata kama ukienda kwa nyumba ya mtu lazima upige hodi. Sasa mwenye nyumba anajua silaha zake ziko wapi. Wewe mgeni hujui silaha zake ziko wapi. Lakini tarehe 19 yani Yanga kafa mapema tu. Goli nyingi kabisa. Ukweli, Mapema sana.
Mapema?
Sioni beki wa kumzuia Ateba pale. Wao wenyewe Yanga wanasema bwana sisi mtu tumempata sisi unamtaka kwa udi na uvumba.
Yaani Yanga wanamtaka Ateba tena?
Ateba, nakwambia kweli.
Wana Dube, wana Baleke, wana Musonda na Mzize.
Dube toka amekuja hapa Tanzania hajawahi kuchukua ufungaji bora. Nafasi ya 4 ya 5. Dube striker. Dube sio striker, nakwambia kweli.
Baleke.
Hata Baleke mwenyewe tumempiga sisi Simba. Wanakufa tu, wanakufa nakwambia. Timu nzima ya Yanga ile wamechukua kwetu sisi Simba Sports. Chama nani na Mkude nani wote wamechukua Sasa wanataka nini wale?
wenu wale.
Tunawafunga mapema tu.
Kwa maana kwamba nyinyi mnaifahamu Yanga yo.
Wale ni watoto wetu. Sisi ndo soka la Tanzania. Simba Sports.
Waambie wajui.
Super 8 wenyewe umeangalia hapa. Marais wa dunia wote wamekuja kwa ajili ya Simba. Sasa Yanga nani?
Hapa karibuni ilikuwa mnakosea nini hapa karibuni hapa? Mlikuwa mnakosea kitu gani wana Simba mpaka mnateseka?
Maduka kama alivyosema mwenyekiti, maduka. Lakini maduka yote tushatoa. Sasa tarehe 19 utaona mtu anapigwa kweupe kabisa, waje na leso.
Waje?
Na leso za kufuta machozi.
Ndio kuniambia hapa nyuma nyuma mlikuwa mna pungufu nyinyi.
Nasemaje mpungufu kwa wachezaji watatu wanne, kwa sababu wale si maduka.
Wanawakabeni nyinyi.
Sasa kama mna duka ndani ya familia yako utapata maendeleo. Wewe una chuma unaleta mwingine anachukua anapiga mlango wa ngwani, ngoma inatoka. Sasa tena tumeshasafisha sasa hivi.
Safari ya ubingwa unaiona?
Ah, nyeupe kabisa. Mapema tu. Mapema tu safari hii. Mapema babu. Watu walipiga kelele, oh sisi tumepiga mtu, vitimu vyao wanakutana vibonde vibonde. Sisi tumepiga Mwarabu yule, yuko nafasi ya ngapi kwa renki ya CAF?
Al Hilal Tripoli unazungumza hapa.
Simama kama moja hapa kasimama. Sasa simbuse Yanga.
Na Mabulula kwamba jezi.
Kabisa tunaenda dukani tunakutana naye.
Unawajua?
Ah, vibaya sana. Tunafunga mapema kiongozi.
Mapema sana.
Mapema tu asubuhi tu.
Mapema sana.
Asubuhi tu.
Bingwa mtetezi yule unajua.
Sema bingwa kungwa kusema maduka.
Nini?
Bingwa wa maduka. Wa maduka.
Bingwa maduka.
Lakini sasa hivi maduka tushatoa.
Mmetoa. Bwana Abdulrazak Hamza anasemwa kama Victor Costa mpya, George Magere Masatu mpya. Wewe umemwona Masatu, umemwona Victor Costa. Yule Abdulrazak ndo ana level hizo.
Yaani yule mtoto ukiisha msimu huu utamwona utamu wake. Mpeni nafasi, lakini mtoto yule yuko vizuri. Na bado mdogo ana miaka 21 tu.
Kwa maana mtu mnaye pale.
Ah, vibaya sana. Na sasa hivi babu tuna kikosi.
Ndio.
Kwanza mimi naweza nichukua ubwabwa na kula huku naangalia mpira, sina hata pressure yani. Kweli nakwambia kweli kabisa.
Kiburisho. Baadhi yake hiyo.
Yaani sasa hivi ndo nakwambia Jumamosi tunakula biliani ya ngamia, Jumamosi biliani la ngamia.
Baba unafanya dhambi. Mnaangalia boli.
Hai ndio.
Goli la kwanza mnaamka.
Oh, nakwambia wewe subiri utaona.
Pata bozima sio kuwepo.
Mimi nipo uwanjani sikosi. Sikosi. Nitakuwepo.
Bwana nani mwenyewe ngoma alikuwa anapiga ngoma naimba hapo kwa wapi mchizi? Wewe njoo wewe. Wewe umepiga ngoma muda mrefu na umeimba muda mrefu kwa sababu pia nikiangalia muda wa chifu najua muda wake unakimbia sana. Nataka uniambie wewe ni jina gani, unatokea eneo gani hili na hichi kikundi ni cha Simba tu au mnafanya shughuli zenu nyingine? Kama ni mwana Simba utaniambia pia tarehe 19 inakuwaje?
Bwana kiongozi, mimi naitwa Makame Haji, ila maarufu naitwa Kudonyo au Kudongoma Kigamboni. Naishi Kigamboni lakini naishi Mji Mwema. Ila mimi ni mwana Simba lili kindaki ndaki wanangu. Mimi sio mwana Yanga. Hii kazi napiga kwenye sehemu tofauti. Sawa, sio kwenye timu tu, kwenye mpira. Sawa bwana. Ehe, sehemu kibao, lakini mimi ni mwana Simba kindaki ndaki blaza. Na Jumamosi hatoki mtu, hachomoki mtu blaza. Nakwambia baya bwela blaza.
Achomokeje yani achomokeje, atokeje, aponyoki vipi yani yule bwana? Mnamfanya nini?
Yaani cha kumfanya tunamfunga tu, tumfanyeje? Hatupigeni ngumi sisi. Sababu mpira sio ngumi. Alafu kujua sasa ule mchezo utaji hasira. Sisi tunampiga blaza 3-0 anakufa.
Tatu.
3-0 blaza anakufa. Imeisha hiyo.
Sasa wao wanatamba bwana, wanachama, wanatamba wana Baleke, wanatamba na Gerard Jonas Mkude, wanatamba na watu ambao wanaijua Simba, wanaye Manara, hawa wote wanaijua Simba yenu hawa. Kwa wanajua kodi zinakwendaje, kwamba Manara anaijua Simba yuko pale, Mkude anaijua Simba yuko pale, Baleke yuko Simba, Chama ndo kabisa, yani senior kabisa Simba yuko pale. Sasa hawa sasa wanajua mlango wa kutokea na kupitia, mnawauaje?
Blaza. Kuna mzee mwanzo pale aliongea pale. Bwana vijana wamenifilisi. Hasa masuala ya Baleke, masuala ya Chama, sui Mkude, kiongozi ashaongea, ashamaliza. Mimi nikiongea ndo narudia tu. Hao watoto wadogo maduka tushatoa sisi tena. Hii narudia tena mimi.
Tunafungwa tano Chama yupo, tunafungwa tano Chama yupo.
Tufanyaje?
Maliza na huyu afu tuna Chama yupo ndani ya nyumba.
Tano bwana,
Kiongozi bado muongea na Manara. Manara ana kazi sasa hivi, ana issue. Ana issue. Manara alikuwa na kazi alipokuwa kwetu Simba, katoka chama la kimataifa. Sisi ushaambua sisi ndio kwanza kuvaa viatu. Sisi ndio kwanza kuvaa jezi. Blaza, kimataifa sisi ndio wa kwanza kila kitu, everything you know. You know blaza? Hey, kimataifa sawa.
soma shule tesa nyinyi kila kitu, you know everything, you know,
Hey blaza. Blaza, everything bro. Tuko okay, tuko vizuri.
mko vizuri.
Asumbui mtu.
Asubuhi
Brother nimekwambiaje? Ushaambiwa kimataifa. Watu watakaofikia sasa hivi hawataamini. Hawataamini macho yao. Na Jumamosi takachowafanya hawataamini macho yao blaza.
Hawataamini macho yao pia.
Oya, kila jambo nalofanya majirani wananuna.
Kila jambo nalofanya majirani wananuna.
Watanuna wao na mabwana zao.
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 Blaza, nimekwambia mimi Simba kindaki ndaki.
Brother, Simba kindaki ndaki.
Naijua vizuri.
Unajua vizuri.
Tangu 93, sawa blaza, naenda shule. Nasikiza redio. Finali Stella Abidjan na Simba. Ali Hassan Mwinyi analia blaza, marehemu Mungu amrehemu alipo huko.
Rais wakati huo.
Nasikiliza mimi kwenye redio finali hiyo. Finali blaza.